Wewe umekombolewa kwa damu ya thamani. Kwa hakikisha unatunza wokovu wako, yani usipotee. Kutunza wokovu ni pamoja na kuishi maisha matakatifu. Manake unapoishi maisha matakatifu, manake wewe tunajua kabisa unatunza kile kitu ambacho alichokupa Mungu. Yani sawa sawa na hiyo talanta. Na talanta Mungu amekupa kama talanta, manake iongezeke, manake uizalishe. Sasa ukiifukia chini, yani usipotembea kwenye maisha ya wokovu, usipothamini wokovu aliyokupa Mungu, manake unafukia kile kitu ambacho amekupa Mungu, na siku ya mwisho utakuja kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa nafasi, saizi upo kwenye wokovu. Yesu alisema yote yamekwisha. Yani madhaifu yako Yesu alishayabeba. Kwa wewe unapochezea wokovu, unapatwa na tatizo tu dogo, unapatwa na shida kidogo, unapitia jaribu dogo tu, unamwacha Mungu, unaacha wokovu. Jua ipo siku Mungu atakudai. Bwana Yesu asifiwe. Manake usipende sana kuishi maisha ya lala. Yani kila kazi ngumu ndio inayo mshahara mkubwa. Yani hata kazini ukifanya kazi ngumu ile unalipwa mshahara mkubwa. Kwa ukiwa kwenye wokovu, yani usipende sana kuishi yale maisha ya lala. Usipende kuishi maisha yani yale ya kufurahi furahi tu. Wokovu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika kile kitabu cha Luka 9 mstari wa 23 amesema, akawaambia wote, mtu atakaye kunifuata lazima ajikane mwenyewe na kubeba msalaba. Manake kama upo kwenye wokovu, manake usitegemee utapata lala tu, yani usitegemee utapata vitu vya hapa duniani. Usitegemee utaishi maisha yani ya kufurahi furahi tu. Jua kabisa kuna ugumu ndani yake. Manake wewe utakuwa unapita njia nyembamba, na hiyo njia inahitaji nguvu. Sasa usipojikana wewe mwenyewe, yani ukiwa kama umelazimishwa, hauwezi ukafika mbinguni. Mwisho wa siku utaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukitambua neema ya wokovu, ukitambua thamani ya damu ya Yesu, kuna mambo ambayo hauwezi ukayafanya. Yaani kuna vitu ambavyo utavitenga navyo. Ukigundua kwamba wokovu ni gharama, basi utajitenga na dhambi. Yaani utakaa mbali na dhambi, hautachekelea dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi ndiyo inayoweza kukufanya, kukutambulisha wewe kwamba wewe unachezea wokovu. Wokovu ni gharama mpendwa. Wokovu ni gharama, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukigundua gharama ya wokovu, hauwezi ukawa unajichanganya kwenye haya mambo ya dunia, hauwezi ukajichanganya na watu wa dunia hii. Kwa nakushauri mtazamaji kwamba tambua thamani ya wokovu. Kwenye wokovu ulio nao, sawa, unaweza ukachekwa, unaweza ukadharauliwa kwamba maisha yako yanaweza yakawa ni magumu, unaweza ukawa unamtumikia Mungu katika hali ngumu, unapitia shida mbalimbali kwenye utumishi, lakini nataka nikutie moyo kwamba hakuna kazi ngumu yenye mshahara mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kazi ngumu yenye mshahara mdogo. Maanake wewe unapopitia shida mbalimbali kwenye wokovu, jua mwisho wake kuna kipindi cha raha kinakuja. Mwisho wake kuna kipindi cha raha kinakuja. Maanake mwisho wake utafurahi na Yesu. Kuliko mtu kapenda tu la la, kupita pita tu kwenye raha, unajichanganya na mwisho wake ikawa ni machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakushauri mpendwa, usichezee wokovu. Lakini pia ukitazama katika kile kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 22, Mungu anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na wewe mtazamaji, unaweza kuwa unachukiwa na watu wote kwa sababu gani? Kwa sababu umeokoka. Kwenye jamii unayoishi, ndugu zako huenda wanakudharau, wanakuchukia, wanakutenga, wanakuona kama hufai. Kwa sababu gani? Umekubali kumpokea Yesu. Lakini hapa Mungu anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maanake wewe ukivumilia yote haya, ukivumilia yote, Mwisho wa siku kuna taji. Ukigundua kwamba wokovu ni gharama, ukiishi kwenye maisha ya utakatifu, ukidhihirisha wokovu, mwisho wake kuna taji. Utakuja kupata taji kubwa sana ambayo Mungu ataweza, ambapo utaweza kuipata ile siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka lazima watu watakudharau tu, yaani hiyo ni lazima. Yaani kuna majaribu, shetani atakuwa anakupima. Hata dhahabu safi ni ile iliyopita kwenye moto. Napenda kukushauri mtazamaji, hakikisha unatunza wokovu wako ili uweze kupata thawabu iliyo kubwa sana, ili uweze kupata ujira wako, mshahara wako. Na ndio maana amesema mshahara wa dhambi ni mauti. Manake ukipenda kufanya dhambi, mwisho wako, mshahara wako ni mauti. Kwa tamani sana mpendwa kuishi katika maisha ya utakatifu ambayo yanadhihirisha kwamba wewe umekombolewa kweli kweli. Usiwe na michanganyo, maana ukiwa na michanganyo haudhihirishi kwamba wewe umekombolewa. Yaani Mungu hawezi akajidhihirisha kwako kama wewe ni mtu ambaye unapenda ladha hapa duniani, yaani unapenda kufanya dhambi. Mungu hawezi akajidhihirisha kwenye maisha yako. Mwisho wa siku utakuwa unasema Mungu amekuacha, na kumbe wewe ndiye uliyemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uokoke kikweli kweli ili uweze kuulisi ufalme wa Mungu. Tangu sasa injili lazima ihubiriwe. Kwa hakikisha mtu wa Mungu unatamani kuifanya kazi ya Mungu, yani ndani yako kuwe na kiu ya kutamani kuifanya kazi ya Mungu ili Mungu aweze kukulipa, ili uweze kudhihirisha kwamba wokovu, yani wokovu ni gharama sana. Wokovu ni gharama. Gharama hiyo Yesu alishaitoa pale msalabani. Kwa kama hiyo gharama imetolewa, hakikisha mtazamaji unatembea kwenye wokovu, yani unaishi maisha ya utakatifu. Yani Mungu atakuhukumu sawa sawa na matendo yako, yani maisha yako unayoyaishi, matendo yako unayoyaishi ndiyo Mungu atakayo hukumu kupitia hayo hayo. Yani utatoa hesabu kulingana na matendo yako. Kwa ukichezea wokovu, ukichezea hii neema ya wokovu uliyoipata na ukaendelea kujichanganya na mambo ya hapa duniani, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Mwisho wako utakuwa ni njia ya mauti. Na ndio maana amesema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Manake ukiwa ni mtu ambaye unathamini wokovu, unapenda neno la Mungu, lakini mwisho wa siku ukaona mambo ya hapa duniani kuwa ni sawa, ukaona vitu vya hapa duniani kuwa ni sawa, kumbe mwisho wake ni njia ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapendezewa na vitu vya hapa duniani lakini ukashindwa kwenda mbinguni, ukashindwa kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakushauri mpendwa, tambua uthamani wa wokovu, tambua uthamani wa wokovu, usichezee wokovu, yani usijichanganye na mambo ya hapa duniani ambayo yatafanya wokovu utukane, ambayo yatafanya jina la Yesu litukane. Matendo yako yasiwe sawasawa na watu wa hapa duniani. Hakikisha matendo yako, maisha yako yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia zako zinampendeza Mungu. Yawezekana Mungu hajadhihirika kwako, hajadhihirika kwenye maisha yako, basi tambua kuwa mambo ambayo unayatenda, jua kabisa hayampendezi Mungu. Sawa, unaweza ukawa unaomba lakini Mungu hakujibu. Kwa sababu gani? Anaona matendo yako. Matendo yako yanadhihirisha kabisa kwamba wewe ni mtu wa shetani. Hakikisha matendo yako yanadhihirisha kwamba wewe ni mtu wa mbinguni. Mavazi yako unayoyavaa yadhihirishe utakatifu kwamba kweli wewe umekombolewa. Lakini ukiwa unaishi tu maisha ya kufuata mambo ya hapa duniani, utakuwa haudhihirishi wokovu. Mavazi yako, mtu umeokoka unavaa, lakini hata mtu mwingine akikuona anadhani wewe kahaba, anadhani wewe ni mtu wa hapa duniani, kumbe ni mtu ambaye unasema umeokoka. Hakikisha unatunza wokovu wako, haufanyi jina la Bwana likatukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Weka tumaini lako kwa Mungu. Pia ni pamoja na kudhihirisha kwamba wokovu ni gharama. Yaani maisha yako yote mtegemee Mungu.
Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyekuokoa wewe na anajua wapi kwa kukupeleka. Kwa usisamini sana vitu vya hapa duniani, usisamini sana pesa, usisamini sana starehe za hapa duniani, bali thamini wokovu huo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakushauri mtazamaji, usiwe msikilizaji wa neno, bali uwe mtendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unasikiliza tu neno la Mungu lakini haulitendei kazi. Hivyo basi nakushauri uwe mtendaji wa neno. Yaani neno la Mungu halitapita kamwe. Yaani mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe na wewe mtazamaji unayenitazama, natamani tufanye maombi. Yawezekana umepata wokovu, lakini kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiuchezea wokovu, umekuwa ukidharau damu ya Yesu, umekuwa ukidharau hiyo neema uliyoipata. Natamani sasa ujikabidhi mbele za Mungu. Yawezekana umeishi maisha ambayo yanadhihirisha kwamba wewe ni mtu wa hii dunia. Na kushauri, nataka tuombe saa hii. Hakikisha kupitia haya maombi, hakikisha unabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tufumbe macho, fumba macho wewe unayenitazama. Pia yawezekana unaumwa, una ugonjwa, una shida. Pia kama unaumwa, shika sehemu panapouma. Nitakwenda kuomba kwa jina la Yesu. Pia omba kwa imani. Nitakwenda kuomba. Nakushukuru Mtakatifu, asante Jehova kwa neema yako. Nakushukuru Jehova, tumesikia neno lako, tumesikiliza kusudi lako juu ya maisha yetu. Umesema Bwana, wokovu ni gharama. Umetusisitiza kwamba tusichezee wokovu tulio nao. Tazama mtazamaji huyu Bwana, huenda kwa namna moja ama nyingine amekuwa akichezea wokovu. Ninaomba neema yako Bwana isimpite, ukaachilie damu yako ikaweze kutakasa maisha yake, ukaweze kuachilia toba juu ya maisha yake, ukaweze kuachilia neema yako e Bwana juu ya maisha yake, ukampe nguvu ya kutembea katika maisha matakatifu, ukampe nguvu ya kuelewa thamani ya wokovu, ukampe uwezo na nguvu zako e Bwana, akaweze kuishi maisha matakatifu, akaweze kutembea katika wokovu. Neema yako Bwana isiweze kumpita, maisha yake na yakabidhi mikononi mwako. Ukenda shetani asiwe na nguvu juu ya maisha yake. Yawezekana ni mgonjwa, achilia uponyaji. Damu yako e Bwana ina uwezo wa kumponya. Damu yako Jehova ina uwezo wa kumweka huru. Mfungue vifungo vyote ambavyo adui ameweza kuvifunga au ameweza kumfunga hatua zake, ameweza kufunga miguu yake, ameweza kufunga hatua zake, ameweza kufunga fahamu zake. Achilia damu yako e Bwana ikaweze kumfungua, akaweze kuelewa gharama ya wokovu ambayo uliweza kuilipia pale msalabani. Kwa damu yako Yesu Kristo, magonjwa yote yakaweze kunyamaza kwa damu yako, magonjwa yetu yakaweze kuachia maisha ya mtazamaji. Neema yako Bwana isiweze kumpita, uwepo wako Bwana usiweze kumpita. Neema yako ikawe pamoja naye katika jina lako Yesu Kristo, amen.